Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Yeah. Thank you, thank you, thank you. Far too kind.
Ha.
Yeah.
Ready?
Shukrani kwa wale ambao sasa hivi unaangalia TBC1, unaangalia The Avenue sasa hivi, na kama ndio kwanza umefungua TV yako sasa hivi ni kwamba hujachelewa, ni kwanza tunaanza sasa hivi The Avenue. Karibu sana. Na mmoja kati ya viongozi mashuhuri ambao tushakuwa nao Tanzania, hatakuwa umekosea ukisema kwamba Mwalimu Nyerere ni mmoja ni kiongozi ambao ni mashuhuri kwa wote ambao tushakuwa nao Tanzania. Na nitakuonyesha clip kidogo ka video fulani kati anaongea, lakini sio kuonesha anachokiongea, bali nitakuonyesha watu ambao walikuwa naye ambao wanamsikiliza Mwalimu Nyerere, na nataka ugundue huyu mmoja ambao anamsikiliza mwalimu ni nani. Video ni hii hapa, na huyu hapo naye sasa hivi unamuona kijana enzi hizo ambao sasa hivi ndio kama wengi ambao mmemtambua ndio ambao kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba hata vijana lazima wapewe nafasi ya kuongoza nchi yao, na hata Mwalimu Nyerere alitambua hili tokea mwanzoni. Kwa hiyo leo tutakuwa na kijana mwenzetu ambao na yeye pia ndio yeye ni meya wa Ilala, na atuambia mengi kama kijana ambao ni kiongozi. Tushafanya interview sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo najua sehemu ya kwanza tukasema bwana matio nazo nyingi sana, kwa hatuwezi kufanya kipindi kimoja, tufanye vipindi viwili. So kwa wale ambao wameangalia kipindi cha kwanza ambacho ni moja Mheshimiwa Jerry Silaa, hichi ni kipindi cha pili, so karibu tu pamoja. Unaangalia The Avenue.
Natambua wewe ni kijana lakini pia ni kiongozi.
Ndio.
Nafikiri unafanya nini kusaidia vijana wenzako?
Yako mara mbili. Mara moja ni ile binafsi tu, kwa maana ya pale ninapopata fursa ya kusaidia vijana ushauri, ninapopata fursa ya kusaidia vijana kwa hali na mali nafanya. Na siku nikiamua kumtolea mtu mfano, nitamtolea mtu mfano kwa sababu for copyright iko kwangu, lakini vitu ambavyo navifanya as a person kwamba nataka kuona huyu mtu anafika mahala. Lakini la pili ni kusema na kuwa na michango ambayo ina nia. Tumezungumza baadhi ya mambo ambayo umeona jinsi gani mimi naweza kuwasemea vijana kwamba hili naona kama kijana linaweza kumsaidia. Kwa pale pote tunapopata fursa ya kusema, lazima niseme yanahusu vijana. Tunapozungumzia kama nilivyosema matatizo ya vijana walioko mitaani, vijana walioko mashuleni, vijana walioko vyuoni, lazima tuseme. Na kama sitosema mimi kiongozi kijana, kwa hali yote hakuna mwingine atayeweza kusemea kundi hili. Kwa nafanya hivyo kama nilivyoeleza mara mbili. Moja ni hiyo ya kusaidia physically kwamba lazima nione hili jambo limefanyika kwa vijana. Lakini la pili ni kuona kwamba sehemu yoyote unapopata fursa ya kusema, basi useme kwa maana ya kuhakikisha vijana wanapata sura ya jambo ambalo linaweza likawasaidia.
Mheshimiwa, wewe ni mtumiaji mzuri sana wa Twitter na Facebook pia.
Ndio.
Na naona rais wa Zambia ana mipango ya kutaka ku block vitu Facebook na Twitter.
Ndio.
Wewe Tanzania una maoni yao unasemaje? Yaani inasaidia Twitter, Facebook au unaona haina umuhimu?
Kila jambo lina faida zake na hasara zake. Niliwaambia nilienda kwenye graduation moja nikasema labda siingii sana siku hizi Facebook, lakini ningependa kuona kule kwenye Facebook kuna mathematics group. Form 1 mathematics group. Kule ndani kuna watu form 1 tu wamejiunga kwenye ile group vile. Kwa group kubwa tu. Mimi na group moja niko inaitwa Tanuru la Fikra. Tuko kama watu 10,000 mle. Ni siasa tu kutukanana kutwa kucha na watu kuonyesha milengo yao ya kiitikadi na kimakundi na vitu namna hiyo. Kwa nikasema ningependa kuona kule kwenye Facebook kuna Form 1 Mathematics Group. Watoto wa Form 1 wamejiunga mle. Ukiwa na swali linakutatiza unaliweka mle, watu wanakusaidia solution, mnashauriana.
Wazo zuri.
Ingetusaidia sana. Ningependa kuona Mitandao inatumiwa zaidi kutoa habari. Ukiwa na habari ya maana unaiweka mle, watu wanachangia, mnachangia na mawazo. Lakini ukishaona hivi tu mtu nalala usiku mwema, nakula chakula karibuni, nimetokelezeaje? Sasa ile inakupa tabu tu kwamba mtu kazi yake ni kuweka maisha yake tu. Kwamba sasa mtu akinunua kiatu anakipiga picha anaweka. Akinunua simu anapiga picha anaweka. Kila siku ni asubuhi ndugu zangu, usiku mwema ndugu zangu. Sasa ile inakuwa sasa unaona kwamba huyu mtu kwanza anatumia muda ambao unaweza kutumia kwa jambo lingine la muhimu zaidi, lakini anatumia vile vile gharama, maana ile ni lazima atumie simu ama gadget ambayo inatumia umeme, inatumia hiyo airtime ambayo ingeweza kutumika kwa jambo lingine la msingi zaidi. Sasa ile ndio inafika wakati watu wengine wanakereka kwamba je, hii Twitter, sisi tunapata habari kwenye Twitter, tuna follow vyombo mbalimbali vya habari, unapata habari, unaweza kuchangia mambo na watu, mambo mengine unayasikia mle, ndio unapata muda wa kuyafuatilia. Watu kama Mwananchi Communication wako kwenye Twitter, ukiwa follow unapata zile news hints, unaweza kutafuta gazeti ukaona. Kwa ni vitu ambavyo vikitumika ipasavyo. Hata wakulima wangeweza kuambiana bei, kuwe na group mle kwenye Facebook ya wakulima wa viazi, wakulima wa Mbeya wanahusiana na wakulima wa Kilimanjaro. Sasa leo gunia la kiazi kiasi gani? Vitu namna hiyo. Sasa yani ingetumika kwa faida zaidi, ingekuwa na tija kubwa zaidi. Sasa naona rais wa Zambia limemkera, kama kafanya tathmini au hajafanya, lazima ameona yanayofanyika mle ndani, labda ni mambo of course na mambo ya upotofu wa maadili makubwa yanafanyika mle. Watu wanajihusisha na vitendo vya ngono kupitia mitandao hii. Kwa kama rais yule labda kama amefanya tathmini kuona sasa hapa mabalaa ndo mengi kuliko mema, ameona sasa hii mimi niondokane nayo.
Waona Tanzania tu block Facebook na Twitter au tuiache?
Itafanyike tathmini, mimi sio mtu wa kukurupuka. Iangaliwe matumizi yapi yamezidi yapi. Tupo viongozi tuna interact na wananchi wetu mle.
Kweli kabisa.
Mimi nina taarifa nyingi sana, unajua na sisi wengine kutupata tabu. Yuko mtu anaona kitu barabarani na kutaarifu mle, naona saa nyingine huko hata nje ya nchi unamtaarifu mhandisi anakirekebisha na mtu anaona na anasema kazi imefanyika. Kwa zinafanya kazi kubwa sana. Sasa kikubwa ni huyo mtu anayetaka kuliangalia kwa Tanzania apime sasa. Yeye anaona kipi kinafanyika. Maana mimi najua ninachofanya mimi na kile ninachoona kinafanyika. Apime aone kipi kinafanyika zaidi. Lakini nasema Facebook na Twitter na mitandao mingine ya kijamii ingeweza kutumika kwenye kazi kubwa ya afya, elimu, kilimo, utendaji kazi.
Kuleta maendeleo.
Mhasibu anaweza kusema jamani, mimi na tatizo hili. Mweka hazina wa halmashauri akaweza kupost kwenye Facebook, jamani mimi na transaction hii inanitatiza, wenzangu msemaji, kulikuwa na group ya weka hazina mle, mwingine anasema ngoja nitakuinbox jambo hili mimi nimefanya hivi limenikuta kwangu. Vitu vingefanyika vitu vikubwa mno na dunia ingekuwa ni ndogo sana na Tanzania tungekuwa ni part ya dunia. Kama watu wana misuse kutukanana mle, kuandikana, nilikuwa nasema kuna mtu anakuandikia jambo hata kujibu unashindwa, so kwa sio wengine kwa sababu ya uongozi unaliruka tu. Sababu unaweza ukaamka sikio ukaamka kijerijeri hivi kwa sababu uongozi, unaweza hata mtu kujikuta umemtukana mtu, sasa huyu ni mwenyewe kweli. Kwa inatumika mitandao vibaya kuchafua watu. Sasa nasema ni kwa anayetaka kuzuia apime uzito, lakini ni kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kwamba tusitumie teknolojia kwa ulimbukeni. Tutumie teknolojia kwa jinsi ilivyokuwa designed kutumika. Tuitumie kwa haya niliyoyasema kimaendeleo zaidi, lakini vile vile tushauriane na kuambiana ukweli. Kuna wakati watu wanalalamika siku hizi mtu akipata ajali, mtu anaenda kwenye msiba wa mtu, wakati wa kuaga anampiga picha, anatia kwenye mitandao. Sasa nasema jamani, ingekuwa ndugu yako ungependa? Au mtu anaenda kwenye ajali, anapiga picha mwili wa marehemu anaweka. Kwa vitu vingine, picha nyingine zinakuwa zinaleta watu wengine taharuki. Kwa sababu tutumie tu kwa njia bora zaidi ili zitusaidia kutuletea maendeleo kuliko kuzipinga.
Mheshimiwa, wewe upata nafasi ya kuwa karibu kabisa na Rais Obama pale uwanjani tulikuona. Ilikuwaje bwana? Hebu songea, tumesikia tu pembeni.
Itifaki tu za wakubwa hizi. Unajua mimi Mheshimiwa Rais alikuwa na nia ya kumpa Mheshimiwa Barack Obama barabara kama kumbukumbu ya ziara yake. Na halmashauri yangu ndio yenye barabara ile Ocean Road. Kwa hiyo tulifanya hiyo kazi ya kuibadilisha jina kutoka Ocean Road kuwa Barack Obama Drive. Lakini vile vile Manispaa ya Ilala ndio mwenyeji kwa maana ya kuwa na uwanja wa ndege na kuwa na ikulu iko manispaa ya Ilala na hoteli aliyofikia. Kwa hiyo kwa utaratibu wa viongozi wa kuline up pale, na sisi wenyeji tupata fursa ya kuline up. Kwa hiyo niliwakilisha wananchi wangu wa Ilala, wala sikuwa mimi, kwa wananchi wa Ilala wamemkaribisha mgeni amefikia kwao, kwa tufanya kazi hiyo ya kufikia pale. Kwa hiyo ni jambo jema, wageni wakija ni vyema kuwapokea. Kila mtu alishiriki kwa nafasi yake. Sisi tulikuwa mbele pale, tulikuwa kwa niaba ya Tanzania, Watanzania wengi walikuwepo barabarani, Watanzania wengi walikuwepo Ikulu, Watanzania wengi walikuwepo pale uwanja wa ndege. Kila mtu kwa kadri ya nafasi yake na kwa utaratibu wa kiitifaki aliweza kushiriki kwenye jambo lile.
Moja ya pointi ambayo anasema kuhusu Barack Obama, ana insist sana kuhusu viongozi vijana wapate nafasi ya kuongoza. Wewe ni kiongozi kijana. Tanzania tunao viongozi wa kutosha vijana?
Sasa kusema wa kutosha au sio wa kutosha, lazima uwe na statistics, uwe na statistics na uwe na
Je, au nafasi ambayo vijana wanapewa kuongoza ipo ya kutosha?
nafasi. Maana unajua zamani kulikuwa hata na ubunge wa vijana, kundi la vijana kuingia bungeni. Mimi kwenye chama changu zipo nafasi za vijana kwenye halmashauri kuu ya taifa na vikao vyote kuanzia ngazi ya tawi mpaka ya taifa, ziko nafasi kabisa zimetengwa kwa ajili ya vijana, kama zinazotengwa kwa ajili ya wanawake, kwamba hizo watagombea vijana.
Vijana.
Kwa hiyo hata wakiingia vijana 100 wakashinda 4, ndio wao watakuwa bado lazima wawe wa vijana. Kuna wakati kwa na debate hizi kwamba hata bungeni pale basi kuwe na viti vya vijana.
Vijana.
Kwa nini? Ndio ninayoyasema, kijana huyu hana ardhi, hana ajira, na ziko jamii ambazo kijana ni kundi tofauti kabisa na lina mambo yake ameyatengea. Kwa ukisema akagombanie kwenye jimbo na mtu mzima ambaye ameshajiestablish elimu yake, mtu anaweza kuwa na PhD. Huyu kijana miaka 21 ile ya ubunge wa sasa, inawezekana yuko chuo anasoma. Sio kwamba baada ya miaka 10 atakuwa na PhD, lakini kwa leo yuko chuo anasoma.
Anasoma.
Huwezi kumlinganisha na huyu mtu mzima ambaye ameshajiestablish na PhD. Kwa hiyo kulikuwa na debate nyingi kwamba jamani, kwa nini tusiwe na viti hata vya ubunge vya vijana? Sasa nini unachokisema ni nini? Na mimi nachojaribu kusema kwamba bado kwenye katiba yetu hatuna maeneo sasa yametengwa kwa ajili ya vijana. Kwamba ifike wakati tuseme kwenye kutakuwa na wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa watagawanywa kwa utaratibu utaowekwa, lakini kuta include labda vijana asilimia kadhaa, wanawake asilimia kadhaa, walemavu asilimia kadhaa. Kwamba mtu akae kabisa akiomba kuna kundi lazima wataingia vijana. Sasa hizo ndio debate sasa zinazoendelea duniani kwamba vijana hawa wako marginalized. Kama nilivyosema, hawana ajira, hawana elimu, hawana ardhi, hawana uzoefu. Kwa kama utawatengenezea mazingira ya kuwasaidia hivi, yawezekana wakakosa fursa na fursa ikaenda kushikwa na watu kwa umri wao. Yuko mbunge mmoja mkongwe sasa hivi amestaafu, sitaki kumtaja. Yeye aliingia kwenye ubunge na miaka 35. Sasa niambia wakati nagombea nigombea na mtu mzima. Sasa wakasema wale wazee kule, wakasema tumpe huyu kijana ana nguvu ya kukimbia ataenda.
Afanya kazi.
Sasa nikamwambia mzee, haya maneno sasa hivi ukiyasikia utayapenda, sasa siwezi kuyapenda. Sasa unasema haya mambo mengine, wengine tunachangia vijana kwa sababu ya ujana wenyewe, unataka kutetea tu ujana, na wengine wanatetea uzee kwa sababu ya uzee wao. Sasa tuache hayo, sisi tuzungumzie hoja za msingi. Na maana nasema sisi tunasema wakati wote kwamba kijana sio tu kijana wa umri, ni kijana wa fikra. Kama mtu akawa na umri mkubwa lakini fikra zake zikawa za ujana. Lakini vile vile mtu anaweza akawa kijana akawa na fikra za kizee, ikaja na umri mdogo lakini akawa mzee. Lakini nasema na narudia tena kwamba bado mimi nadhani fursa ya kijana kutumikia watu ni kubwa zaidi kwa masuala yote, kuanzia kibiolojia kwa maana ya mahesabu yake ya umri wa kuishi, uzoefu ama elimu aliyoipata na dunia ya leo, compatibility yake ya teknolojia ya leo, lakini vile vile na ile dhana tu kwamba natoka kwenye kundi kubwa zaidi, maana asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania ni vijana.
Vijana.
Inawezekana mtu akaonea aibu vijana wenzake zaidi kuliko mtu akawa amekaa na miaka yake 70 anakaa kupanga mikopo ya vyuo vikuu, hajui hata anachokifanya. Ndio hicho nilichokuwa nazungumza pale awali. Lakini nasema hatuwezi tukawa tu taifa la kusema vijana wazee na wana nafasi yao, watu wazima wana nafasi yao, lakini lazima ifike wakati makundi yote yashirikishwe katika uongozi wa nchi. Sasa swala la vijana wangapi wako kwenye uongozi, ndio nasema kila kijana unamwona kwenye uongozi, aidha ni kilanga chake mwenyewe amegombea, ameomba ridhaa, amepewa, ama ni Mheshimiwa Rais, naye mnafahamu ni advocate mzuri sana uongozi wa vijana, amewaamini vijana wengi sana kwenye ukuu wa wilaya, amewaamini vijana wengi sana kwenye nafasi nyeti, waziri, naibu waziri, wapo tunawajua. Kwa niseme na mwenyewe amekuwa akishiriki, lakini nasema lazima ifike wakati kuwe na portfolio kabisa bana, hii vijana wataongoza, kama tulivyokuwa na viti maalum vya wanawake.
Ndio.
Kwa mwanamke kwenye jamii za Kiafrika ni yuko amekuwa marginalized, kwa hiyo tumtezee mazingira ili aweze kutoa maoni yake. Tufanye hivyo na kwa vijana, tufanye hivyo na kwa watu wenye ulemavu, ili tuwe na taifa ambalo kila kundi linapata fursa ya kuweza kushiriki katika uongozi.
Mheshimiwa Jerry, tumeongea mambo mengi sana. Labda ushauri wako kwa vijana, neno lako la mwisho ambao tunaweza kuambia vijana Tanzania ambao sasa hivi wakuangalia, unawaambia nini?
Neno langu la mwisho ama maneno yangu ya mwisho, lazima tuwafahamu kwamba ndio kundi kubwa zaidi,
Ndio.
la population ya Watanzania. Na unapokuwa kundi kubwa, mkifanya mazuri Maana nchi imefanya mazuri. Mkifanya mabaya, nchi imefanya mabaya. Ukisema mwakani kila kijana apande mti mmoja na unasema tuko zaidi ya 60%, unazungumzia watu zaidi ya milioni 24 ni vijana, basi tuko na miti milioni 24 imepandwa. Lakini vile vile wakisema kila mtu akate mti mmoja, basi miti milioni 24 itakatwa. Kwa hiyo kikubwa ni vijana kuamini ndio kundi kubwa. Kwa hiyo wawe na focus ya kusema kwamba Tanzania hii inakoelekea vijana ndio watadetermine inakoelekea. Ndio maana tukiona hata ukiona maandamano haya mariot, vijana ndio wanatumika. Wanatumika bila kujua hata kwamba hiyo nchi inayoharibika ni ya kwao wao. Lakini wanatumika kwa maana kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo vijana lazima wawe makini. Watumie muda mwingi sana kujifunza, kukaa na watu wazima, waelezee nchi ilikotoka inakokwenda, waweze kufanya maamuzi yao, kufanya maamuzi ya busara, kujituma kwenye maeneo yote walioko, sekta zote walioko, kilimo, elimu, afya, wajitume, watoe mfano mzuri zaidi. Lakini vile vile kule ambapo wanaathirika zaidi, wao ndo changamoto kubwa ya kujitoa huko. Kwenye ukimwi, vijana wajiepushe na vitendo vya ngono. Kwenye madawa ya kulevya, vijana wakatae madawa ya kulevya, waweze kuwa tayari kuwataja wanaofanya biashara hizo. Lakini na wenzetu nao wa jeshi la polisi, maana ya serikali, wawe tayari wakipewa taarifa kuzitumia vizuri, sio tena kusema fulani amesema kuwaletea watu matatizo. Kwa kikubwa tu ni kwamba vijana wahakikishe nchi hii inaenda inakokwenda, wao ndio watakaokuwa wametoa dira nchi inakoenda, kwa watusaidie kuwa Watanzania makini zaidi kwa ajili ya Tanzania ya leo ambao tupo sisi vijana, na Tanzania ya kesho ambayo kuna uwezekano mkubwa sana sisi kuwepo kwa ajili ya umri tulionao leo.
Kaka, shukrani sana.
Nashukuru.
Okay, interview hiyo hapo ya Mheshimiwa Jerry Silaa. Kwa hiyo sehemu kama kawaida, sehemu hii ni ya dondoo. Last time tunaona dondoo na wengi mpatia feedback ambayo ni nzuri. Kwa hiyo dondoo za leo ni hizi hapa.
Je, wajua unazaliwa mwili wako ukiwa na mifupa 300, lakini unapofikia mtu mzima unakuwa na mifupa 206? Je, unajua chakula unachokula usingeweza kabisa kujua ladha yake kama usingekuwa na mate? Tukiwa bado upande wa misosi, je, wajua aliyekuwa kiongozi wa Ujerumani aliyejulikana kwa ukatili wake Adolf Hitler alikuwa hali nyama? Mwisho kabisa, kwa wale wanaotafuta chumba cha kupanga japo kujihifadhi, je, wajua jumba la Malkia wa Uingereza Buckingham Palace lina vyumba zaidi ya 600? Nikiomba chumba hapo sikosi, ha ha ha.
Na leo ni kwamba ulipokaa hapo kwenye kivuli ni kwamba mtu aliamua kupanda huo mti miaka ya nyuma mingi sana. Ulipokaa kwenye kivuli hapo ni kwamba mtu aliamua kupanda huo mti ili wewe uje kuenjoy hicho kivuli. Kwa hiyo ni kwamba ni vipi? Yani kwamba sometimes inabidi ufanye mambo, sio lazima wewe ufaidike. Fanya jambo ili jamii nzima ifaidike. Hata kama wewe hautofaidika kuona hicho kivuli, hautofaidika kuona hicho kitu, lakini fanya jambo ili watu wengine waweze kufaidika. Okay, video ya leo nimetumiwa na Samuel Mshana. Watanzania ni wapenzi wa mpira, sawa? Nikasema bwana nitumia video ya mpira. Kwa wale wapenzi wa Arsenal, wapenzi wa Manchester, wapenzi wa mpira, mtanisamee, ni video nimepewa na mimi ningependa muione. Sasa hii video naomba angalia mwanzo mpaka inavyoisha. Afuata tutaniambia, sawa? Okay, video ya leo ni hii hapa. Kwa wale wapenzi wa Arsenal naomba samahani jamani, mnisamee, mimi nimepata video na video ni hii hapa.
Arsenal, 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 Arsenal. We no gonna lie, the plans we have this time is to win the league and carry the trophy home. You man, you fans, you better be prepared.
To command and now you have to pay. We go deal with you. Arsenal, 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 Arsenal. We go deal with you. Lakini Arsenal, hawafikangi finally. Arsenal, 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 Arsenal.
Haya, hiyo ni video yetu ya leo. Kwa hiyo please nitumie video yako na kwenye WhatsApp, na hata nisipoitumia sasa hivi lazima nitaitumia kama ni video nzuri, haina mambo yote ambayo sio mazuri kwa TV. I promise you lazima niitumie. Okay, tushafikia mwisho wa kipindi jamani. Always feedback ambazo mnanipatia ni muhimu sana, maoni yenu ni muhimu sana, nasoma ili kuweza kuboresha kipindi ili wote tuweze kufaidika. Na kabla ya kuondoka ni kwamba jamaa wa China, jamaa wa ni sehemu gani? Sehemu ya maonyesho ya wanyama, zoo. China wateja waenda sehemu fulani kuangalia wanyama, wakamind kwamba mnyama ambao waliambiwa kwamba huyu ni simba kutoka Afrika, kumbe alikuwa ni mbwa. Na watu wakagundua baada ya ule mbwa kuanza kubweka. Akasema, jamani, huyu mbwa huyu simba? Watu kuja kuona jamani, ndio vibwengo vya duniani hapa. Jamaa kuangalia kuna huyu mbwa au simba, lakini wao waingia kwenye hiyo sehemu kwamba uona unaenda kumwangalia simba, unaenda kuangalia simba, kuangalia kumbe sio simba, kumbe ni mbwa tu. Ndio mambo ya binadamu hayo. So naitwa Anganile, always feedback yenu Facebook, WhatsApp, Twitter ni muhimu sana. Kwa mpaka wiki ijayo, peace. I'm out.
Ness. Aston Martin King, Luther with dreams, the young Denzel, the way I move through scenes. I'm like a preacher that once was a fiend, a story of change that came with wings. Pretty is the skyline, the sky is my eyeline. Son of the most, so from up high I shine. Suited and Prada, stay mellow like Lala. Young fresh with dollars, ladies go gaga. I'm the cum laude, top of the class. Black Wall Street, so my stock will never crash. Giving what I ask.
Take 3. Peace. I'm out.
This is my inception, I'm writing my dreams. Immortal view of a star doing what I'm born to do. I see the blue sky, say the Lord's coming through.